إليك ثار الله، نحن مبرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، والصلاة والسلام على أشرف خير خلق الله Muhammad وآله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال أيضا: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صدق الله العلي العظيم. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam. Tumemaliza mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeingia mwezi mwingine miongoni mwa miezi ambayo ni mitukufu katika listi ya miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika Qur'an tukufu. Mwezi tulioacha alizaliwa kiumbe bora kuliko wote katika ulimwengu huu, kiumbe ambaye alileta ustaarabu ulimwengu mzima, kiumbe ambaye chochote ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanajichukulia adabu na tabia za hali ya juu mno, kiumbe ambaye aliumbwa wa kwanza kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba kitu kingine chochote kile, kiumbe ambaye kwamba alikuwa hana dosari, alikuwa hana kosa lolote lile, kiumbe ambaye hakuwahi kukasirika maisha yake yote, kiumbe ambaye alipitia maswaib kabla ya kufikia umri wa kutambua zuri au baya, kiumbe ambaye kwamba aliishi maisha ya uyatima akiwa ni mdogo sana, kiumbe ambaye katika maisha yake yote hakulelewa au hakupata bahati ya kulelewa na wazazi wote wawili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiumbe huyu huyu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya ni kiumbe wa pekee katika kila kitu, kiumbe ambaye hafanani tabia na mwenendo na kitu chochote kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Mtume Muhammad hafanani hata na hao mitume wengine Mwenyezi Mungu aliyowatuma. Amemtofautisha mpaka kwenye kitabu au risala aliyompa aje nayo kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikutosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya ni wa pekee kuanzia utoto wake mpaka kufa kwake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an Suratu Tauba aya ya 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa hakika amewajilia au amekujilieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, ametoka katika nafsi zenu. Mtume ni katika nyinyi, ni katika binadamu. Azizun alaihi ma anintum, anaumia au anasumbuka moyo wake na roho yake kwa yale ambayo yatawapa tabu nyinyi.
Harisun alaikum bilmu'minina raufun rahim. Na huyo Mtume Muhammad anapupa, ana haraka ya nyinyi muongoke kwa ile risala aliyokuja nayo, ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, anaenda mbio, anataka mtoke kule mlipo na mje katika njia ambayo ni nzuri, mje katika risala ambayo ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aje awafahamishe ninyi. Aya hii ambayo iko katika Suratu Tauba, mufassirina wetu wanasema ya kwamba, hasa Sheikh Makarim Shirazi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaweza kusema hivi, laqad ja'akum rasulun minkum, kwa hakika amewajilia Mtume Muhammad kutoka kwenu nyinyi. Lakini Mwenyezi Mungu anakusudia kusema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Mwenyezi Mungu amewajilia au amewaletea mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Hakuwa mtume ni katika majini, mtume hakuwa katika sampuli nyingine yoyote ya viumbe hai, la, min anfusikum, anaona kama mnavyoona, anatembea kama mnavyotembea, anakaa na kuzungumza kama mnavyozungumza. Kwa hivyo kuna kusudi Mwenyezi Mungu kusema min anfusikum, kutokana na nyinyi wenyewe. Azizun alaihi ma anintum, mtume katika miongoni mwa tabia zake alikuwa anaumia kuona mtu amepatwa na jambo fulani ambalo si zuri, ambalo linamsononesha. Mtume Muhammad alikuwa anapupa akimuona amemlingania mtu alafu haji au aendi vile Mtume Muhammad alivyotaka aende. Kwa hivyo anakuwa anaumia moyo wake. Harisun, anakuwa na pupa mno. Bilmu'minina raufun rahim. Lakini mbali na hivyo Mtume Muhammad anakuwa ni mpole na mkarimu mno kwa wale watakaomwamini. Mtume Muhammad amekuwa ni tofauti na kiumbe kingine chochote kile. Na tukisoma aya nyingi mno za Qur'an zinasema ya kwamba au zinaanza baada ya khitabu ya Mtume Muhammad, haianzi na kusema wafundishe, la. Ni aya moja katika Qur'ani nzima ambayo imekuja moja kwa moja mwanzo ina neno ambalo linamwambia Mtume Muhammad awafunze watu wake kabla ya kuwafanyia tazkiyatun nafs. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaletea waumini, afwan, fil mu'minina rasulan, amewatuma au amemtuma mtume kwa wale wasiojua kusoma wala kuandika. Yatlu alaihim ayatihi, awafundishe aya zake Qur'an. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba, hawatakase nafsi zao. Wayuallimuhumul kitaba, ikisha awafundishe kusoma na kuandika. Walhikmata, na kuwafundisha hekima, namna ya kutaamal na watu. Mwenyezi Mungu amechagua baadhi ya aya na tunajifunza ya kwamba yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliyaongea moja kwa moja, aliyoumba sauti Jibrail alayhi salam akampelekea mtume kama ujumbe, na yale ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza kupitia kwa mitume wengine, mtume Mwenyezi Mungu alisema hivi, Rabbana wab'ath fihim rasulan, maneno ya Ibrahim na Ishaq na mitume wengine ukiangalia wanaanza kwa kusema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba uwapelekee watu wako au watu hawa mitume au mtume kutokana na wao, yatlu alaihim ayatik, ili awafundishe na kuwasomea aya zako, wayuallimuhumul kitabata wal hikma, na awafundishe kusoma na kuandika, wayuzakihim. Katika aya hii peke yake katika Qur'anu nzima Mwenyezi Mungu ameweka neno atazkia ndo liko mwisho, lakini zingine zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kumwambia kwa kusema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kwa hivyo lengo la kwanza Mtume Muhammad alilokuja nalo ni kuwafanyia watu tazkia.
Atasfia, naqaul qalb, kwanza kuwatoharisha, kuwatoa katika sehemu ambayo si sahihi na kuwaweka katika sehemu ambayo ni nzuri. Alafu baadaye ndo atakuja kukaa nao chini awaambie alif ba na kuendelea. Kwa hivyo tunajifunza ya kwamba elimu haina umuhimu kwanza kama mtu ana adabu au ana akhlaq. Elimu inakuwa haina umuhimu wowote kama mtu yoyote hana mwenendo mzuri katika mambo ya dini, katika mfumo kamili wa maisha yake. Kwanza kujisafisha nafsi. Baada ya kujisafisha nafsi unaanza kujifunza. Ukishajifunza, baada ya nafsi yako kuwa safi, unakuwa ni mtu mwenye hekima na maarifa makubwa mno. Ndo maana yule mshairi alisema, lau kana alilmu bighairi tuqa sharafan lakana ashrafu nnasa ibilisa, lau elimu ingekuwepo ina umuhimu sana kuliko uchamungu, basi mtu bora kuliko wote angekuwa ni Ibilisi. Kwa sababu tunafahamu na tunasoma katika vitabu tofauti tofauti ya kwamba Ibilisi alikuwa na elimu kubwa na alikuwa ni abidun, alikuwa ni mcha Mungu, alifanya ibada za kila sampuli, lakini muda mdogo tu ulimtoa kwenye ile elimu yake na ile ibada yake yote ikawa ni habaan manthura, kwa sababu aliingiwa na nini? Atakabbur. Nafsi yake ilichafuka, ile tazkia iliondoka, akabaki na elimu yake. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kumsujudia Adam, kiumbe ambaye umemuumba na udongo unaotoa harufu, na mimi umeniumba na moto, niko tofauti naye. Ibilisi alayhi laana akaondoka kwenye ile rahma ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuingiwa na sumu ya takabbur. Tazkiyatu nafsi yake yote ikaondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja kuwaondoa watu katika giza na kuwaweka katika mwanga. Alikuja kuwatoa watu katika mabavu na kuwaweka katika ukati na kati. Tunasoma katika sira na tarehe ya kwamba yule mwenye nguvu na mali nyingi alikuwa anamuonea ambaye hana. Yule ambaye alikuwa na kauli katika kaumu fulani alikuwa na sauti kuliko yule dhaifu, hata akiwa na haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja kuondoa tabia hiyo na akaweka watu katika usawa. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nimuite nani huyu mtoto? Usamihi man, nimuite nani? Mama Amina anasikia sauti, haoni mtu yoyote, anasema idha waladtihi fasamihi Muhammad, akizaliwa huyu mtoto muite Muhammad. Wasayahmaduhu ahlu samawati wal ard, watamuhimidi na kumtukuza maisha yao yote watu wa mbinguni na watu wa ardhini. Mama Amina radhiyallahu ta'ala anha anasema ya kwamba, na tunahadithiwa na Ummu Aiman, alivyojifungua akamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesujudu. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mama Amina akapata mtihani mkubwa baada ya kumzaa huyu kijana aliyobarikiwa na mbingu na ardhi. Mtihani aliyoupata ni alikuwa hawezi kumnyonyesha, na Mtume alikuwa na adabu kabla hajazaliwa, bali kabla hajaumbwa alikuwa na akhlaki njema. Mwenyezi Mungu alikuwa anamsema vizuri. Sira watu wengi hatupitii baadhi ya vitabu, tunaona au tunafikiria kazi yetu ni kuswali, kufunga, kufanya vitu vidogo vidogo. Tunaacha ule mwenendo ambao umetufanya tuseme subhana rabbiyal azim wa bihamdi, na ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau tukapitia mistari ya sira na mwenendo wa Mtume, basi tutabadilika maisha yetu yote. Mama Amina alikosa maziwa, akawa hawezi kumnyonyesha Mtume Muhammad, na wakati anajifungua alipata tabu ya kujifungua. Mtu wa kwanza kumpokea Mtume Muhammad, tusikilizane vizuri, tuone silsila ya Mtume tangu mwanzo ni kitu kizuri. Tangu mwanzo ni mtu ambaye hana dosari yoyote. Wale wakunga au yule mkunga aliyompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaitwa Baraka. Na baraka tunafahamu ni kitu kizuri, kitu kilichobarikiwa.
Yule ambaye alimbeba Mtume kwenye mapaja baada ya kuzaliwa, ismuha Shifa, na tunajua maana ya shifa ni ponyo, kitu ambacho kinatoa ponyo au kinaondoa maradhi kwenye kitu kingine. Mtu aliyomnyonyesha Mtume Muhammad, Halimatu Saadia, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mtume Muhammad baada ya kushindwa Mama Amina kumnyonyesha, Mama Amina akamchukua mpaka kwenye msururu au soko ambalo wanakuja watu wanachukua baadhi ya watoto wanaenda kuwanyonyesha, wanapata pesa, wanachukua hela kwa wale ambao wanachukua watoto kwao. Mama Amina amemshika mtoto wake mdogo takriban mwaka au miaka miwili. Watu wote wakija wanauliza masmu hadha alwalad, huyu mtoto anaitwa nani? Mama Amina anasema Muhammad ibn Abdullah, anaitwa Muhammad mwana wa Abdullah. Watu wanasema yatim la shay, huyu ni yatima, wazazi wake hawana chochote. Wote wakapita wakampita Mtume Muhammad, jua limemwakia Mama Amina akiwa na mtoto wake amemshika, hakunyonya siku nzima. Mama Halima alikuwa amechelewa safari yake anakotoka, na yeye alikuwa anakuja kuchukua mtoto wa kwenda kumnyonyesha. Alipofika jua linakaribia kuzama, akamuona mama kwa mbali amemshika mtoto mdogo. Mama Halima alikuwa na mume wake, wamekuja na ngamia au punda kama ilivyoandikwa, mdhaifu sana. Mama Halima akamkabili Amina akamuuliza, huyu kijana anaitwa nani? Akamwambia Muhammad bin Abdullah, anaitwa Muhammad mtoto wa Abdullah. Akamwambia innahu yatim. Mama Amina akamwambia na kuhakikishia ni yatima, lakini inna hadha waladi lahu sha'nan, huyu mtoto wangu huyu ana jambo kubwa, mchukue, ondoka naye. Mume wa Halima Tusaadia akamwambia Mama Halima, tumchukue mtoto na tuondoke naye. Tujifunze baadhi ya masomo maisha tunayoishi sasa hivi na maisha aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mama Amina wakamchukua wakampakia Mtume Muhammad kwenye ngamia wao ambaye ni dhaifu mno. Kufika katikati ya safari, wakaanza kuwapita wale watu wote ambao waliwatangulia. Yule ngamia wao akaanza kupata nguvu za ajabu mno. Na juu ambapo Mtume amekaa kulikuwa kuna kama kitu kimemzuia Mtume Muhammad ili asiungue na jua. Mama Halima akaanza kuona maajabu ya Mtume wakiwa njiani, yeye na mume wake. Wakawapita watu wote mpaka wakafika nyumbani kwao. Mama Halima Tusaadia pale nyumbani kwake kulikuwa kuna mtoto mdogo sana ambaye alikuwa ni kilizi. Lailan wa nahara, yeye kazi yake ni kulia tu, hanyonyi, hafanyi chochote. Mama Halima alivyoingia ndani kwake, ile ameingia na Mtume Muhammad, yule mtoto akanyamaza kimya. Wakaanza maisha ya kuishi pale. Mama Halima akawa anamnyonyesha Mtume Muhammad kwanza, anamuacha yule mtoto mwingine. Yule mtoto akawa analia, Mtume anaacha ziwa la Mama Halima, anamwambia au anasema kwa vitendo, mnyonyeshe huyu mtoto kwanza. Mtume anakaa pembeni. Mtume alikuwa amejifunza au alikuwa anajua, na hapa tunajifunza mambo ya kuchukua kitu cha mtu, hata ni kwa idhini yake au sio kwa idhini yake, lakini hujamwambia. Adhulm, dhulma. Mtume akaishi na Mama Halima kwenye ile nyumba, mtoto akaacha kulia, Mtume akaendelea kukua. Alivyofikisha miaka 4 au 5, akawa anatoka kijijini kwenda kuchunga na wenzie. Siku moja wale watoto ambao alikuwa anaishi pale kwa Mama Halima wakaja ishaan yafrahun, wanakuja giza laanza kuingia wakiwa wamefurahi mno. Mama Halima akawaambia kumetokea nini? Akawaambia saqata shat fankasarat rijlaha, kuna punda au kuna mbuzi au kuna kondoo amedondoka akavunjika mguu. Fajaa alhashimi, akaja huyu kijana kutoka katika kabila la Hashimia akampapasa mguu wake, kisha mguu kaungana. Mama Halima akashangaa mno, akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kwa Halima Tusaadia, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama Halima akamchukua Muhammad mpaka kwa Halima akamwambia, nimeona maajabu mengi mno kwa huyu mtoto wako, siwezi kuishi naye. Mama Amina akamwambia, la takhafi, usihofie au usiogope chochote. Inna la waladi hadha la sha'nan, huyu mtoto wangu ana maajabu utayaona huko mbele. Mama Halima akamchukua Mtume Muhammad tena kwa malezi, akakaa naye mpaka miaka 7. Aliona maajabu mengi mno. Alikuwa na mbuzi wachache, lakini mbuzi waliongezeka. Mtume kile kijiji alichokuwa anaishi, vijiji vingine vyote vinakauka, lakini kijiji alichokuwa anaishi Mama Halima majani yalikuwa ni kijani miaka yote. Akamrudisha kwa Abdul Muttalib baada ya ile miaka walioafikiana kuisha. Mtume akaja mbele ya Abdul Muttalib. Mama Halima akamwambia, nilikuwa naomba nirudi tena nikaishi na Mtume Muhammad. Abdul Muttalib akamwambia, la, ule muda wetu na muwafaka umeshaisha, sasa hivi ataishi na mimi. Abdul Muttalib akamchukua Mtume, na yeye alikuwa mwisho wa maisha yake. Akawachukua watoto wake akawapanga pale mbele wote, akiwemo Abu Talib, akiwemo Hamza. Akaanza kuwatolea hutuba ndefu, hatuna haja ya kuisoma, akimsimamisha Mtume akiwa na miaka 7, akawauliza, ayyukum yakfulu Muhammadan, ni nani kati yenu atamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kila mmoja katika wale watoto wa Abdul Muttalib akawa anamng'ang'ania kumlea Mtume, lakini Abdul Muttalib akawa anamchambua mmoja baada ya mwingine ya watoto wake. Lakini alipofika kwa Abu Talib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamkimbilia, akamkumbatia, akamwambia, ana lahu hadha, mimi nitaishi na huyu Abu Talib. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Maisha yakahamia kwa Abu Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya maisha kuhamia kwa Abu Talib, Mama Amina siku moja akafatwa na Mtume akiwa na miaka 7, akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, asma'u kalimata abi abi, mbona nasikia watoto wengi wa Maka wanasema maneno au neno abi abi abi, mama nahu, nini maana ya baba? Mama Amina akamchukua kilomita 400 kutoka Makka mpaka alipofia Abdullah, akamwambia hadha abuk au hadha qabru abik, hili ndio kaburi la baba yako. Yale maneno unayoyasikia kwa watoto wa Makka wanasema abi abi, hadha qabru abik, hili ndo kaburi la baba yako. Mtume akiwa na miaka 7 mdogo. Angalieni maisha aliyoishi Mtume, na tuangalie maisha ambayo tunaishi na watoto wetu, na sisi tunaishi hayo maisha. Kama mwanao hajapata chochote, hajui chungu ya kukosa. Wewe umekosa chochote, haujui chungu ya kukosa. Maisha yako yameenda sivyo, unamsahau Mtume. Inatakikana ukipata tabu yoyote, rudisha maisha yako nyuma, kumbuka ile Shiibi Abi Talib, kule kwenye shamba walikaa muda gani? Kumbuka Mtume kuanzia kuzaliwa mpaka kufika miaka 7 aliishi maisha gani? Mtume Muhammad akasimama kaburi pembeni mwa kaburi la baba yake. Ikisha Mama Amina wakiwa na Ummu Aiman wakafanya safari ya kurudi Makka. Haikuchukua muda, wamefika katikati ya safari, Mama Amina radhiyallahu ta'ala anha akadondoka. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mtume alivyomuona mama yake amedondoka, akamwambia, unaniacha na watu gani katika ulimwengu huu? Mama Amina akamwambia, hamaltuka tuhra wa wadha'tuka tuhra fadhikruka baqi ya waladi, nimekubeba kwa usafi toka mimba yako inaanza na nikakuzaa ukiwa umesujudu kwa uzuri kabisa, utajo wangu utabaki hata sipo hai, na ninakuhakikishia ya Muhammad ya waladi, dhikri yako na utajo wako utaendelea ila yaumil qiyama. Wa rafa'na laka dhikrak wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Alhamdulillah.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf khairi khalqillahi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Salli ala. Katika maimamu wetu wote 12 waliobashiriwa au tulioelezwa na Mtume Muhammad, imamu mmoja peke yake ndo alizaliwa siku na tarehe ambayo imefanana mno na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Jafar Sadiq ndo imamu pekee amezaliwa tarehe na siku iliyofanana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama tunavyofahamu katika historia ya maimamu wetu wote 12, imamu ambaye alikaa na kufanya maisha yake yote na kuingia na kukaa katika kitu kimoja tu cha kusomesha ni Imam Jafar alayhi afdalu salatu wassalam. Sallallahu Muhammad. Imam Jafar alitoka kwenye mji wa babu yake na kufika Kufa. Alipofika Kufa akaanzisha hauza, chuo kikubwa ambacho hakijawahi kutokea chuo kama hicho, zaidi ya wanafunzi 4000. Imam Jafar Sadiq alikuwa anawasomesha mmoja baada ya mwingine, kiasi kwamba ulikuwa ukipita katika mji mzima wa Iraq unasikia mtu anasema sami'tu Jafar Sadiq yaqul, nimemsikia Imam Jafar Sadiq alayhi salamu anasema hivi. Mji mzima ukajaa sami'tu Jafar Sadiq. Kwa hivyo huyu imamu ndo amezaliwa siku moja na tarehe iliyofanana na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndo imamu ambaye sisi tunachukua fatwa na maelekezo yake ya mambo ya ibadati na muamalati zote za kimaisha. Imam Jafar Sadiq, wanahistoria wetu wanatuambia ya kwamba riwaya zake zote karibia alizozisema nusu nzima anaongelea mambo ya elimu, anaongelea mambo ya watu kutafakaha katika dini, kujifunza katika dini, kiasi ikapelekea akasema ya kwamba lau wajadtu shaban min shubani shia la yatafaqahu fi amri dinihi, lau nikampata kijana yoyote katika wafuasi wetu hatafuti elimu yoyote katika dini, la dharabtuhu biasaya hadhihi, nitampiga kwa fimbo yangu. Alikuwa ameshika bakora yake, haijalishi ni mzee au ni kijana. Ni aibu kwa mfuasi wa Ahlul Bait, unasimama kwenye sofa ya mbele hapa unamfata imamu, alafu haujui imamu akisoma suratul Fatiha na mimi nikisoma swala yangu inakuwa ni batil au ni furada, na kuwa katika sehemu gani? Mfuasi wa Ahlul Bait una zaidi ya miaka 30 au 25, haujui ya kwamba au haujui hukumu ya kwamba mtoto wa mwaka na nusu au miaka mitatu akasimama akamwelekea imamu na mimi nikawa nyuma yake, swalati sahiha amla, swala yangu ni sahihi au si sahihi? We unakuwa upo kwenye duara la watu wenye elimu la wafuasi wa Imam Jafar Sadiq alayhi afdal salatu wassalam. Ikiwa una mtoto wa miaka 12 au chini ya hapo bado hajajua sira ya Mtume, kiasi ukimwambia leo sina hela ya kukununulia yogurt, hawezi kukununia. Kuna watoto, mtoto wako amefikia sampuli hiyo, ukimwambia anakwambia la basi, hakuna tatizo. Mtoto wako anakulazimisha kila siku mnunulie juisi kubwa. Kuna watu tuko hapa ambao unaweza kumkatalia mtoto wako asilie wala akakwambia hamna tatizo. Tumewafundisha watoto wetu sira ya Mtume, alishawahi kushinda njaa akiwa amezungukwa na Mayahudi. Tunawafundisha watoto wetu kwamba mimi nikiondoka baba yako Mtume Muhammad ya kumuona hata baba yake. Tunawafundisha ya kwamba mama yako akiondoka si hivyo, hiyo ni ndogo. Mtume alifiwa na mama yake kwenye mikono akiwa na miaka 7. Tunajifundisha au tunajua sira ya Imam Jafar Sadiq kuhusu mambo ya elimu. Nusu ya riwaya zake zinaongelea mambo ya elimu. Leo hii ni aibu mno kwa mfuasi wa Ahlul Bait au mfuasi wa Imam Jafar Sadiq ukiulizwa hukumu ya kusoma sura na imamu amesoma alafu haujui kujibu.
Ni aibu kwa mfuasi wa Ahlul Baiti alayhim afdal salatu wassalam. Wafuasi wa Ahlul Baiti alayhim afdal salatu wassalam walikuwa wanajua mambo mengi. Ndio maana Imam Jafar pia anasema jahiluna alimuna, yule mjinga wetu katika wafuasi ndo mjuzi wao. Imam Jafar alipoingia siku ya kwanza pale Kufa kwenye mji wa Iraq, alikutana na upinzani mkubwa, na ndo maana aliingia sana kwenye mambo ya kufundisha. Ni vizuri tujue sira za maimamu wetu. Alikutana na dini tofauti tofauti za Uyahudi, Masihiyin na watu wa madhehebu yamegawanyika ya Uislamu. Alikutana na bwana mmoja Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, kwa wafuasi wake wa ndugu zetu Ahlus-Sunna wal Jamaa, Al-Imamu Al-A'zam. Alipofika siku ya kwanza kwenye msikiti wa Imamu Ali alayhi salam, watu wakawa wamejaa nje mpaka wanasikiliza darasa ndani ya patoshi. Abu Hanifa akaenda akamfuata Mufaddil, yule ambaye ulikuwa unapitia ndio muone Imam Jafar Sadiq, akamwambia mani sheikh, huyu anayefundisha kwenye huu msikiti uliojaa ndani mpaka nje ndani? Akamwambia ibnu binti Rasulillah, ni kijana au ni mjukuu au ni mtoto wa binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Hanifa akafanya mpango, akaenda kumuuliza Imam Jafar Sadiq, na ni ngumu sana mtu akakuuliza wewe tu, wewe humuulizi. Akaandaa maswali zaidi ya 40, akaenda kumuuliza Imam Jafar, akamjibu maswali yote. Abu Hanifa baada ya kujibiwa maswali yake yote na Imam Jafar, Imam Jafar alikuwa asomi sehemu yoyote kama tunavyosoma. Akamjibu maswali yote akiwa ameegemea bakora yake au fimbo. Abu Hanifa akaenda akampigia magoti Imam Jafar Sadiq, akamwambia naomba hii fimbo yako niibusu kwa maswali ulivyonijibu. Imam Jafar akaweka fimbo yake chini akamwambia busu mtu huu mkono, kwa sababu damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inatembea ndani. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Riwaya maarufu tutamalizia nayo Imam Jafar Sadiq, kwa sababu amezaliwa mwezi mmoja na Mtume Muhammad, anasema alaikum bitafaquhi fi dinillah, juu yenu nyinyi wafuasi wetu kufanya mbio na pupa ya kujifunza katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Wala takunu a'raban, na wala msiwe kama mabedui wa majangwani. Kuna tofauti kwenye Kiarabu kati ya arabiyun na arab. Arabiyun kwa huku kwetu ni mtu ambaye amekulia kijijini, la yaarifu baan wala yaan, hajui alifu wala ya. Imam Jafar anasema jifunzeni katika elimu ya Mwenyezi Mungu, wala takunu araban, msiwe watu wa vijijini wasiojua chochote, lugha yao ni ya kuchunga tu. Fa innahu man lam yatafaqah fi dinillah, yoyote ambaye hatojifunza katika dini ya Mwenyezi Mungu, lam yanzurillah ilaihi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hawezi kukutizama kwa uzuri siku ya Kiyama. Walam yuzaki lahu amala, na Mwenyezi Mungu hawezi kuitakasa ile amali yako yote inayoifanya. Mfuasi wa Ahlul Bait ukiswali, inatakikana ujue swala yako ina manzila au ina daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Mfuasi wa Ahlul Bait ukiwa umeamka tahajjud, inatakikana ujue ni sura gani ambayo riwaya imesema au zimesema uzisome. Mfuasi wa Ahlul Bait ukilala, inatakikana ujue riwaya gani imesema kuhusu kulala, na sio mfuasi wa Ahlul Bait unajua tu kusema subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, na kuja kupiga vifua yaum al-Muharram. Haikatazwi, lakini lazima mfuasi wa Ahlul Bait ujue sira ya Mtume. Ukikaa na watoto wako au ukikaa na yeyote wanaokuzunguka, ukipiga mfano wa kidunia unawaambia la, Mtume alikuwa namna hii, Imam Jafar Sadiq alikuwa namna hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala asadillahi al-ghalib amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Hasan al-Mujtaba al-Masmum al-Madhlum alayhi afdal salatu wassalam. Allahumma salli ala ash-shahid Husayn ibn Ali al-Atshan alayhi afdal salatu wassalam. Allahumma salli ala Ali Zainul Abidin wa Muhammad al-Baqir wa Jafar as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali ar-Ridha wa Muhammad al-Jawad wa Ali al-Hadi wal Hasan al-Askari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa salli ala al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-Hujjat bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wa la takfurun. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.